Kwanza tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Programu hizi hatukuzianza leo, tuna muda nazo. Tulianza nazo mikoani na ukiona wachezaji wote hawa ni wachezaji ambao tuliwaselect mikoani. Ambako tulikwenda Morogoro, tulikwenda kwenye UMISETA Tabora, tulienda Zanzibar. Kwa hiyo ukiona wachezaji wa UMISETA, kwa hiyo hii ni final. Kwa wachezaji wote tulio nini tumewakusanya kwa pamoja, sasa hapa ndo tunachuja. Kwa hiyo nafikiri tunaenda vizuri. Ukiangalia vijana wengi wana vipaji kwa kweli, na inatupa sisi wakati mgumu kuweza kumchukua huyu ni nani ni nani, lakini kutokana tuna mataka tunataka wachezaji wangapi ndio inatulazimu tuweze kuchuja, lakini tuna watoto zaidi ya 100, nafikiri 150 wako hapa, tunaendelea kuchuja. Kwa hiyo programu yetu inaenda vizuri. Kwanza unatakiwa uelewe sisi ni tunaenda kwenye academy, ni shule ambayo tunataka tutengeneze kabisa shule ya academy. Kwa hiyo sisi tutakuwa na watoto ni wengi. Kwa kuanzia kwanza lazima tuna watoto wasiozidi 60. Kwa maana ndani ya academy lazima muwe mna timu. Kuna timu ya under 20 na under 17. Kwa hiyo kutokana na sheria zetu za mpira wa Tanzania lazima tuzisajili timu zile za under 20. Kwa hiyo kwanza tutakuwa na watoto 60 ambayo itakuwa ni under 20 na under 17. And then baadaye tutaendelea kutafuta watoto wengine kuhakikisha tunakuwa nao wengi kabisa ambao watakupita ni 60. Kwa hiyo tutakuwa na watoto si chini hata zaidi ya 100 tutakuwa nao. Mimi nafikiri Tanzania tuna hazina kubwa sana. Tuna vijana wana vipaji wako wengi sana. Ni ule tu mwendelezo wa kuweza kuendeleza. Mimi nafikiri kuna vipaji. Kuna vipaji naweza kusema inaweza kuwa hata ni zaidi ya vile ambavyo tulivipata enzi za kina Mkude, kwa sababu kipindi kile hatukuweza kufanya katika utaratibu huu kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo sana, tulifanya kiloko sana, lakini tumefanya kwa utaratibu mkubwa. Tumeweza kugusa karibuni kila sehemu. Kwa hiyo vijana wapo, mimi na imani baada ya miaka miwili mitatu tutawaona vijana wengine wakichukua nafasi za kina Mkude.
Kuna mtu sasa hivi anafikiria kwamba utaratibu ambao umeutumia kuweza kumpata mchezaji, kuna mzazi mwingine sasa hivi anatazama, anatamani kujua kwamba umefanyika utaratibu gani, hafahamu chochote kile kuhusiana na utaratibu ambao wenyewe umeuchukua. Natamani kujua utaratibu huo.
Sisi cha kwanza tulianza kutembelea mikoani ambako tulifika na tulikuwa tunachezesha mashindano kama hivi and then tunachagua. Kiukweli huwezi kumgusa kila mtu, kuna watu lazima watanani, lakini baada ya Simba Day hatutafunga milango. Hatutafunga milango. Kama mtu atakuwa anahisi ana mtoto wake ana kipaji, tutamleta, tutamkaribisha, tutamwangalia. Kweli akiwa na kipaji kutokana kuliko wale ambao tuliwachagua tutamchukua, lakini akiwa kipaji chake kiko chini ya wale itabidi tutaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kutoa nafasi, sio kama ndio tumefunga milango hapa.
Kuna wale vijana ambao tayari mmeshawatoa mikoani wako hapa na mnaendelea kufanya mchujo. Baada ya hapo nini kinafuata kwa wale ambao mtakuwa mmewaacha kwenye system?
Wale ambao tutakuwa tumewacha kwenye system ni swala tu la kuwapa nauli na kuwarejesha majumbani tena. Ni kwamba wote unavyoona hapa tumewachukua wako pamoja, wanaishi pamoja. Kwa hiyo wale ambao tutakuwa tumewaacha ni kuandalia usafiri kama jinsi tulivyowaleta ndivyo ambavyo tutakavyowarudisha. Mimi nafikiri kwanza ni wape pole mashabiki wa Simba kutokana na timu za vijana. Nafikiri miaka miwili mitatu kidogo tumekuwa tuko vizuri, lakini nataka niwaambie kwamba sasa tunakuja na ujio tofauti kabisa. Nafikiri watakaokuja Simba Day wanaweza wakaona na wakatoa maoni yao, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tutakuja na sura ambazo zitakuwa ni mpya na zitakuwa ziko katika hali tofauti kabisa na zile ambazo zilizokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo waje kwa wingi waangalie timu yao na then wanaweza wakatoa maoni yao na tukawasikiza wanataka nini tena.
Bila shaka watakuwepo kwenye siku ya Simba Day na watacheza mchezo. Watacheza na watu gani?
Ni kweli, kwa sababu najua Simba Day ni siku fupi. Nasema siku fupi kwa maana ina vitu vingi sana ujue. Na sisi ndio tuko kwenye project hii unavyoiona. Kwa hiyo sisi tulichoamua tutacheza wenyewe kwa wenyewe. Ni kama ni utambulisho wa ujio mpya wa timu zetu za vijana. Tutakuwa na watoto 60. Kwa hiyo tutachezesha game za wao kwa wao na kila mmoja apate nafasi ya kucheza aliweze kutambulika katika siku ya Simba Day.